Yanga wamejitafutia wenyewe kutokupaka magoli mengi kwa sababu wametumia muda mwingi wakifanya ball possession, yani kuchezea mpira badala ya kufanya attacking football. Na hiyo nimeona weakness ya vilabu vingi sasa hapa Tanzania, wanaiga huu mchezo wa kucheza tuna mpira kwa maana ya kupata points nyingi kwenye ball possession badala ya kucheza attacking football. Hilo ndio kosa ambalo nimeligundua kwenye timu ya Yanga wanalifanya kwa hivi sasa. Utakuta wanaenda kushambulia, lakini baadaye ghafla wanarudisha mpira mpaka nyuma tena. Sasa huo sio mpango mzuri hata kidogo.
Yanga wana mchezaji mpya Kennedy Musonda, umemwonaje?
Wazuri, they've got a good team. Timu zote sasa hivi ni lala salama, usidharau timu yoyote. Hii Ruvu ni ya mwisho, lakini angalia mpira waliocheza, wamecheza vizuri sana Ruvu.
Mzee Rage, kwa ambapo unaona ligi inaenda, ushindani wa ubingwa ni wa Simba na Yanga, lakini unadhani nani unampa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa?
Ni mapema mno, lakini timu hizi tatu zote zina nafasi ya kuchukua ubingwa. Yanga anayo nafasi, Simba anayo na Azam anayo. Bado ni mapema mno.
Leo ukiambiwa uchague man of the match utamtangaza nani?
Sure boy. That boy is the best. Angalia pasi zake anazotoa ni accurate pass.
Mzee Rage, swali moja la mwisho. Umekuwa kwenye uongozi wa mpira kwa muda mrefu na migogoro ya wachezaji kutoka klabu hii kwenda hii, ushawahi ku experience kwa Mbuyu Twite. Ulikuwa uko upande wenu, baadaye mkashangaa yuko Yanga. Sasa hivi Feisal Salum ameondoka Yanga lakini anahusishwa kwenda Azam. Kwa namna sakata hili lilivyo, unadhani kuna nini maoni yako kuhusiana na sakata hili?
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Ukisoma sheria za FIFA kuanzia sheria namba 13 inasema kwamba mchezaji anaweza akavunja mkataba wake wakati umekwisha au kuwe na sababu. Sasa Feisal wakati anaondoka Yanga, barua yake bahati nzuri mimi nimeiona kwenye mitandao, hakutoa sababu yoyote zaidi ya kukoti kipengele cha namba 14.7 kwamba arudishe milioni 100 na mshahara miezi mitatu. Lakini kuna kitu kinaitwa, kila siku naeleza, fair play. Mchezaji ameshaonesha hana interest ya kuchezea Yanga sasa hivi. Kwa hiyo mimi nawashauri viongozi wa Yanga watumie busara, wamuuze huyo mchezaji kwa bei wanaotaka wao Yanga, sio kwa bei anayetaka Feisal. Yanga wamuuze basi, that's the only way.
Kwa ambavyo unaona Feisal namna anavyotumia, yuko sahihi au amekosea?
Amefanya makosa. Kwanza sheria inambana, watu wengi hawajui sheria za mpira bwana. Kwanza uruhusiwi kuvunja mkataba katikati ya season. Never. Hairuhusiwi kabisa. Mwanasheria wake anasoma sheria za nchi. Kweli sheria za nchi, mfanyakazi anaweza akavunja mkataba wakati wote, lakini alipe mshahara ya miezi mitatu. Hiyo ni sheria ya labor force ya Tanzania. Lakini timu za mpira zinabanwa na sheria za FIFA. Sio kama umenielewa sasa.
Ukipewa nafasi kama mtu mzima, kama baba, kama mtu ambao una experience ya mpira, umshauri Feisal, utamshauri nini sasa hivi?
Feisal aidha waombe radhi wanachama wa Yanga na viongozi wake kama bado ana interest ya kuchezea Yanga.
Kuna mtu nani? Mimi nikushukuru sana, asante sana.
Haya, asanteni.